Mtume salama anateremshiwa Qur'ani, anaambiwa awafundishe wanadamu waamini kama walivyoamini wale maswahaba. Wanafiki wanajibu jawabu, anu'minu kama amana sufahau, tuamini kama wapumbavu. Yaani maswahaba walionekana ni wapumbavu kwa imani yao ya kuamini kila elekezo la Mwenyezi Mungu na mtume wake, wakawa wanalifanyia kazi. Kila walichoamrishwa wakakiingiza kwenye matendo, na kila walichokatazwa wakakatazika nacho. Wakaonekana hawa ni watu wa ajabu sana, hawa ni wapumbavu kweli kweli hao. Allah anawatanabaisha Waislamu kwa kuambia, ala, tambueni nyewe Waislamu, enyi waumini, innahum, hawa waliotoa jawabu hilo, humu sufahau, hao ndio wapumbavu, kwa sababu hawataki kufuata maendeleo ya maslahi ya maisha yao ya dunia yao na akhera yao. Hao ndio wapumbavu. Lau mwanadamu anakaa kwenye tafakuri ya kuzingatia mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake na ukaangalia zile faida na hasara zake, mwanadamu hana muda wa kupoteza muda. Ambao sisi katika zama za leo tunapoteza muda mwingi kufanya mambo ya kipumbavu badala ya kufuata mambo ya kiimani. Ala, tambueni enyi waumini, innahum humu sufahau, hakika wao hao ndio wapumbavu, walakin la ya'lamuna, wenyewe hawajui kama wao ndio wapumbavu. Kwa hivyo wanavyoishi katika maisha ya ovyo ovyo, maisha ambayo hayana maelekezo. Wakielekezwa kwenye haki hawataki, badala yake wanaelemea batili na ukafiri. Kwa hiyo hawa wamekuwa ni wapumbavu, lakini bahati mbaya upumbavu wao wenyewe hawajielewi, hawajijui. Na ndio hatari ya mwanadamu. Allah katika kueleza masuala ya kitaalamu ameeleza faida na akaeleza uchache wa wataalamu. Wataalamu ni wachache kwa upande wa Mwenyezi Mungu. Akthara nnasi la ya'lamuna, wengi wa watu si wenye kujua. Kwa wanafiki wakawa wao ndio wapumbavu kutokana na yale matendo wanayofanya kwenye maisha yao, kinyume na imani ya muumba wao, kinyume ya imani ya kiongozi wao ambaye ameletwa kuja kuongoza kwenye maisha yao ya dunia yao na kuelekeza kwenye akhera yao. Allah akatwambia hawa ni wapumbavu, lakini wenyewe hawajitambui kama ni wapumbavu. Na kwa nini hawajitambui kama ni wapumbavu? Allah anazitoa na sababu pia za kujua kama hawa hawajijui kama ni wapumbavu. Wa idha laqul ladhina amanu, wakati wanapokutana na wale waumini wa sawasawa, wakutana kina Abubakar Siddiq, kina Omar, kina Uthman, kina Ali na wengineo, wanasema qalu amanna, sisi tumeamini. Wanapokuta wale wenye imani ya sawasawa ambao walitakiwa wale wafuate wale kina Abubakar, kutokana na imani nazo, wao wanasema sasa amanna, sasa tumeamini. Lakini ni imani ya udanganyifu, ni imani ya uongo, uzushi wa nafsi zao, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya za nyuma, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minina. Hapa inathibitika kwamba wao wanachokisema ni kitu cha uongo, wanakusudia kumdanganya Mwenyezi Mungu na kuwadanganya waumini. Wa idha laqul ladhina amanu, wanapokutana wale waamini, kalu wanasema amanna, tumeamini kama mlivyoamini nyinyi na sisi tuko hivyo hivyo. Lakini imani ya uongo, si imani ya kweli. Wakiondoka pale kwa waumini tu wanabadilisha mwelekeo. Wakiondoka na waumini tu mwelekeo unakuwa mwingine. Wa idha khalu ila shayatinihim, Na wanapokutana na wale wakubwa wao, hawa wameitwa mashayatini, ni wakubwa wale wa kinafiki, lakini Allah akaamua kuwaita nini? Mashayatini, mashaitani wenzao. Qalu, wanawaambia inna, hakika, ma'akum, sisi tuko pamoja na nyinyi, hatuko pamoja na wale kina Abubakari na kina Umar na Ali na Uthman na wengineo. Sisi tuko pamoja na nyinyi. Msituone tunakwenda darasa zao mkadhani tuko pamoja nao, hatuko hivyo. Wako darasani, wanashiriki vikao, wakikutana barabarani, wakisalimiana, wanawahakikishia Waislamu na sisi waumini wenzenu, lakini ni kinyume chake. Wa idha khala ila shayatinihim, wanapokutana na mashaitani wenzao, kalu, wanasema inna ma'akum, sisi tuko pamoja nanyi. Innama, hakika, nahnu, sisi, mustahaziuna, tunawafanyia shere Waislamu, tunawafanyia mzaha. Si mnatujua tabia zetu, si ni watu wa mzaha bwana. Tukikutana nao tunawadanganya kuambia tuko na imani ya nyinyi, lakini tukija kwenu hali yetu kama mnavyoiona, tunawafanyia mzaha wale, si imani ya sawasawa. Na mtu anatakiwa achunguze maisha yake ya kila siku, hafanye mzaha na dini ya Mwenyezi Mungu, hufanye mzaha na Waislamu wenzako juu ya dini ya Mwenyezi Mungu. Tuko pamoja, lakini mkitana hamko pamoja. Shetu mambo koje? Harakati zinaendaje? Harakati zinaenda, tuko pamoja, lakini wakati majukumu hamkutani. Ni kweli tuko pamoja kweli? Lazima tujuane Waislamu, tufahamiane, tutambuane. Tukiambizana tumeamini, je, tunachokiendea ni cha sawa sawa na imani tuliyoikusudia? Imani haitokani na maneno kwamba nimesema nimeamini ukakubaliwa na Mwenyezi Mungu. Mungu akubali imani ya kusema. Ametaka imani iambatanishwe na matendo. Kwa kusema tu Mungu hakubali. Nasema mwenye kusema ana imani halafu matendo yake hayako sawa na imani yake, siku ya kiyama hatakuwa na chochote. Siku ya kiyama haitasaidia kitu imani yake. Ni kama wanafiki wamesema wameamini, tena wamemwamini Allah, wameona siku ya mwisho, lakini Allah akaikanusha imani yao akasema hapana, hamjaamini, waongo, wazushi. Allahu yastahzi'u bihim, Allah atawalipa mzaha wao. Huu mzaha wa kutengeneza duniani, asema Allah atawalipa mzaha wao, wayamuduhum, atawaacha, fi tughyanihim yamahuna, katika uovu wao wakitangatanga tu, wanahangaika na ulimwengu, cha kushika hawana, wanahangaika na maovu. Badala ya kushika na mambo mema, wanahangaika na maovu. Fi tughyanihim yamahuna, Allah atawaacha katika upotevu, wakitangatanga tu, wakihangaika na ulimwengu. Sisi hatuchunguzi ulimwengu, watu wanapohangaika na ulimwengu na upotevu. Watu wanapotea kwenye ulimwengu, tunawaona kwa macho, tunawaona kwa mafundisho ya kielimu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapotevu tunaonana kwenye jamii, tunawaona. Na unamuona yule anahitaji kuchukuliwa kurejeshwa kwa Mwenyezi Mungu, yule unahitaji ukamuite aje kwa Mwenyezi Mungu, kashapotea. Nani amsaidie kumuonesha njia? Ni muumini. Muumini anaona kwa elimu, haoni tu kwa macho ya mboni, anaona kwa elimu kwamba yule jinsi anavyoishi kashapotea.
Sasa kazi yako kubwa ni kwenda kumchukua umrejeshe kwa Mwenyezi Mungu. Shehe, samahani, na kuona kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, na mwenyewe anafikiri ni kweli. Mimi leo kabla sienda msikitini swala Ijumaa, nilikutana na kijana nikamuuliza, Shehe, una swali? Akanambia si swali. Kinachokuzuia? Akasema shetani. Nikamuuliza, unakuwaje kukubali kuzuiliwa na shetani usiende msikitini? Shetani ni nani yako mpaka akuzuie? Shetani unamjua? Shetani ni nani yako? Maana yake ukisema anamzuia shetani, maana yake wewe na shetani mna mafungamano. Na kwa nini akuzuie? Shetani hawezi kumzuia mtu ila ukubali kuzuiwa na shetani. Ukijiona shetani anakuburuza, twende mpirani, ukaenda mpirani ukapoteza muda, wewe shetani umemkubalia alivyotaka yeye, sio shetani kakulazimisha. Shetani ni nani yako mpaka akuzuia kuswali? Mna urafiki wa aina gani mpaka aweze kukushawishi kukuzuia kuswali? Shetani, Mungu anasema shetani ni adui yako, na mfanye nani? Na yapo magumu ya mashetani, wewe utakuwa yatengeneze umpige shetani magumu. Wengi wetu hatuyajui. Ziko silaha yako mapambano ya kumkabili kiumbe shetani kwa kumpiga marungu. Elimu ya shetani si jambo kubwa, si jambo dogo, ni jambo kubwa. Umjue shetani ni kiumbe aina gani, mbinu zake zikoje, mikakati yake ikoje, urafiki wako na yeye ukoje, na uadui wako na wewe ukoje. Mungu anasema shetani ni adui yako, na wewe mfanye nani? Alafu ndo anafika hapo akamwambia shetani kanizuia sende nikaswali. Mna mahusiano gani na shetani mpaka kuzuia usiswali? Wewe umemkubali shetani kama ni rafiki yako. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihi yamahuna, Allah atawaacha katika mzaha wao na atawaacha katika upotevu wao wakitangatanga. Watahangaika na ulimwengu, kafanya mambo ya kijinga, hafanyi mambo ya kheri, anahangaika na ulimwengu mchana mzima, usiku mzima hashughulikii jambo la khairati. Akiamka usiku wa manane anafungua WhatsApp, anaangalia michezo, badala ya kwenda kwenye udhu akaweka udhu vizuri, akasimama qiyamul layl, yeye anafungua michezo kwenye WhatsApp ya simu yake usiku wa manane, au michezo ya Kiswahili. Yumo katika upotevu. Ulaika alladhina ishtarau, hao ndio walionunua, ndio waliojichagulia, ndio waliojipa thamani. Ulaika hao alladhina kwamba ishtarau dhalalata bilhuda, wamejinunulia upotevu. Dhalalata, upotevu, bilhuda, kuliko mwongozo. Yaani wamenunua wao wenyewe kwa gharama zao wenyewe, upotevu wameununua kwa gharama zao wenyewe. Chukua mfano, unakwenda uwanja wa Amani football, kuna mechi kati ya Mlandege na Malindi, kuna mechi kati ya Simba na Yanga. Watu wanauza tiketi pale, tiketi unanunua unapewa bure, si unanunua? Unanunua upotevu, unanunua mwongozo, unanunua upotevu, unanunua mwongozo. Watu wanakwenda mpirani kununua upotevu, wanakwenda gomani kununua upotevu. Yale mambo ya kupotea watu wanayanunua wenyewe kwa biashara, wenyewe wanafanya biashara kwa pesa zao kununua upotevu. Bahati mbaya sana, wasomi wetu baadhi yao wameshindwa kusimama kwenye ukweli.
Mpira wanahisi kama ni starehe, ni kitu ambacho hakina tatizo kwenye Uislamu, ndio akili zao zimewafikisha hapo. Lakini ukirejea Qur'an, mambo yote ya kipuuzi kwa Waislamu ni marufuku. Mambo yote ya kipuuzi kwa Waislamu waumini ni marufuku, na mpira ni sehemu ya upuuzi. Lakini watu wanaona starehe, ni mchezo, hauna tatizo. Wataweka kwenye sijui mubaha, wataweka kwenye nini sijui wenyewe wataweka, watatumia lugha za kitaalamu za Kiarabu ili wao usifahamu upotevu wa mpira. Na wanaunga mkono mpira ni baadhi ya mashehe. Na wewe kwa sababu ni baadhi ya mashehe utasema naam, shehe fulani anaangalia mpira bwana, na wewe utaangalia. Yaani kigezo imekuwa ni mashehe. Hatukuambiwa kigezo chetu cha maisha ni mashehe. Tumeambiwa kigezo chetu cha maisha ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama mpira una thamani kwa Mwenyezi Mungu, kwa nini Mtume sallallahu asicheze? Kama ni uhalali mpira, Mtume sallallahu akacheza namba ngapi? Abubakar akacheza namba ngapi? Yangekuwepo timu hasa maalumu ya Waislamu ambayo ingetengenezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikaambiwa hii bwana namba moja atakuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tuulizane, mpira kwenye Qur'an na Sunna uko wapi? Leo mpira ulimwengu umekuwa ndio maisha yao. Bwana mmoja anataka kunipiga mimi kwa kumwambia mpira ni haramu. Sema hivyo, mpira haramu, mimi ndio napata maisha yangu. Ndani sijui mtu kama ni kocha au ni sehemu tu ya anatuma na timu yake. Mimi ndio maisha yangu, watoto wangu wanaishi kwa mpira bwana. Sasa ndio kigezo. Basi namba wala pale watoto wake wanaishi kwa pombe. Ndio kigezo eh? Hakiwezi kuwa kigezo hicho. Kigezo cha maisha ya mwanadamu Muislamu muumini ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiona jambo limo katika jamii lina nguvu kubwa na Mtume hajalifanyia kazi, hilo jambo bwana matatizo. Lakini ushahidi wa Qur'an utaupata kwenye ushahidi wa mpira utapata kwenye Qur'an, alladhina hum anil laghawi mu'ridhuna, na wale wajiepusha na mambo ya nini? Mambo ya upuuzi. Mpira ni upuuzi, na ndio maana mpira hata mavazi yake ni ya kipuuzi. Yaani mavazi yao ni ya kipuuzi, ni mavazi ya uchi. Lakini hata kushangilia kwao wanashangilia kipuuzi. Na ngoma juu, na magoma pia yamo. Na watu wakitoka wameshinda wanashangilia kipuuzi, wanavua nguo na kuwakera waumini katika barabara mbalimbali, na watu wanaopita njia mbalimbali ambao wala sio washabiki wa mipira. Barabara zinafungwa kwa sababu ya mpira. Wakati huo vijana wanatembea uchi. Ulaika alladhina ishtarau dhalalata bilhuda, hao ndio ambao alladhina ishtarau, walionunua dhalalata, upotevu, bilhuda, kuliko mwongozo. Fama rabihat tijaratuhum, haikuwaletea faida biashara hiyo ya upotevu. Wama kanu muhtadina, wala hawakuwa ni wenye kuongoka. Kwa nini hawakuongoka sasa? Na wamesema kule nyuma wameamini kama tulivyoamini, mlivyoamini nyinyi. Hawakuongoka kwa sababu imani waliokuwa nayo si imani ya sawa sawa. Yeyote atakayeshika imani ya sawa sawa ataongolewa na Mwenyezi Mungu na atamuonesha njia ya haki. Allah akawapigia mfano wanafiki, mathaluhu, mfano wao wanafiki, mfano wa hao wanafiki, kamathali alladhi istawkada nara, ni mfano wa yule ambaye anauwasha moto. Mtu akiwasha moto ana matarajio alifikie lengo la jambo lake. Kwa mfano, anataka kupata mwangaza, anataka kupika chakula. Kama ni kupika chakula, maana yake anakusudia chakula chake kiwive. Chukulia mfano, unapika chakula nje ya uwanja, po imetokezea mvua ikazima moto, chakula kitawiva eh? Huwezi kupata mafanikio ya chakula chako. Kwa nini? Moto umewaka, lakini ghafla likatokezea wingu la mvua Moto. Mungu hapa akatoa mfano wanafiki walivyo. Mathaluhum, mfano wao, kamathali alladhi staukada nara, ni mfano wa mtu ambaye amekoka moto kwenye jangwa, na ni usiku sasa, kuna kiza, lakini anahitaji kupata mwangaza, lazima awashe moto. Huko jangwani amekoka moto, lengo lake kubwa ni kupata mwangaza. Falamma adhaat ma haulahu, wakati ule moto ulipomwakia yule mkoka moto, ma haulahu, kule pembezoni mwake kwenye moto ule moto ukawa unatoa mwangaza, unamwakia kwenye ule pembezoni, katika ile alipoweka moto huko pembezoni, unamuonesha ishara za mwangaza, anapata kuona, anaona kwamba kile kitu fulani pale kutokana ule moto aliokoka pale aliowasha, unamsaidia kupata nuru. Falamma adhaat ma haulahu, wakati ulipomwakia ule moto ma haulahu, pembezoni mwake, dhahaba Allahu binurihim, pale pale Allah akaizima nuru ile ya moto, Mungu akauzima. Imezima nuru. Nuru inazima wapi? Nuru inazima kwenye moyo, nuru haizimwi kwenye macho. Unawezekana macho yako yakawa ni ya kipofu, lakini ukawa na nuru ya moyo. Tunaelewana? Unawezekana ukaondolewa nuru ya macho, Allah akabakisha nuru ya moyo. Kwa hiyo makafiri hawa, wanafiki hawa, kilichoondolewa kwao ni nuru ya moyoni. Dhahaba Allahu binurihim watarakahum fi dhulumati la yubsiruna, akawaacha Allah subhanahu wa ta'ala katika lile jangwa, wakawa hawaoni.